Coordinator inawezekana.
Tukawaonyesha ule mji ambao tumeudesign, tukawaambia tuwezesheni tujenge huu mji, eneo ni kubwa, tuwape hawa vijana. Yani mimi kwa maana timu yangu ya staff na kijiji wote wale, nikamwambia jamani, mnaziona hizi nyumba hizi, mnatakiwa kumiliki hizi kwenye huu mji.
Wale ambao 100.
Leo mnakaa kwenye hiki kijiji, lakini tunatakiwa tuhame, tuhamie area B. Nilikwambia Shadrack, lengo langu mimi na timu yangu lilikuwa kujenga city kubwa sana ambayo ina kila kitu ndani na ina watu ambao wamebadilishwa mindset zao, wanachapa kazi, na ilikuwa tumepanga kila mwaka wanaongezeka vijana 100.
Jana zimefika mashine za kufyatulia matofali. Tunamsubiri mkufunzi ili aje kuwapa elimu ya masuala ya matofali ya kufyatua, lakini bado swali letu ni lile lile kwamba inawezekana, inawezekana, tunaweza kufika kule tunakotaka kutoka na doza lipo la kufilo hapo linapiga kazi, hilo hapo doza linapiga kazi.
Vipi, umeshatoka? Na doza lipo.
Kwa hiyo mfano tu kwamba doza lipo linapiga kazi, bwana limeanza kutengeneza sehemu ambayo tutaanza kuweka mizinga ya nyuki, sehemu ambayo vijana watatumia kwa ajili ya mashamba, au sema sehemu ambayo itajengwa karakana. Lakini lengo letu ndugu zangu ni hilo kwamba tumeanza maisha hapa ya kijijini, lakini maisha sio lengo, sio kuishi kijijini kama ilivyokuwa Maisha Plus. Hii ni tofauti. Lengo ni kufikia hatua ya kuwa na jiji ambalo litakuwa ni nyumba za kisasa sana, ambapo kila mshiriki atakabidhiwa nyumba yake, na sio atakabidhiwa alafu tena arudi nyumbani kwao. Hapana, tunaendeleza maisha hapo, kwa maana ya kwamba tutatengeneza maofisi kwa maana ya viwanda na vitu vingine vyote, ili watu wawe wanafanya kazi hapo, wajijengee uchumi wao hapo, wakue kiuchumi hapo, na mji wao vile vile ukue, jiji likue, tujitegemee kwa kila kitu. Na nia yetu kiukweli ni kwamba baada ya muda, kama Mwenyezi Mungu akipenda, hatuna mpango wa kujitenga kuwa na nchi yetu, hapana, isipokuwa tunataka eneo hili tutakalojenga jiji la mfano, basi kama ikiwezekana iwe ni halmashauri, iwe ni wilaya nyingine, na kadri itakavyoendelea kukua ikibidi iwe ni mkoa mwingine.
Marhaba, jambo Juma. Jambo. Vipi?
Kwa hiyo ni sehemu ya mikoa ambayo tayari iko katika Tanzania. Mambo yakiwa mazuri sana, mtajua huko mbele.
Umeelewa? Tulikuwa tumepanga hivi, wanazalisha, wanafanya uzalishaji wa aina zote, na discipline ilikuwa ni ya kijeshi baba.